Asalamu alaikum Mzee Juma Nassor Hassan. Naam, unataka kutueleza nini ikiwa wewe ni mzee ambao ni miongoni mwa wazee mliokuwa mmetukabidhi shauri hili kulisimamia la kesi ya muungano toka miaka 10 nyuma, nadhani hiyo ni sahihi kama sikosei. Nyinyi wazee wa Unguja pamoja na wazee wenzenu walikopo Pemba ambao tulikuwa tukikutana kwa wakati tofauti zaidi ya miaka 10 nyuma kuhusiana na swala hili la kesi la muungano, hususan sasa hivi tumefikia kesi hiyo iko katika mahakama ya Afrika Mashariki. Naam, unatueleza nini mzee Juma ili umma upate kufahamu Wazanzibari waliokupo ndani na waliokupo nje? Naam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Juma Nassor Hassan, mzaliwa wa Kombeni. Mimi ni mwanachama wa chama cha Afro Shirazi toka 57. Nimeingia chamani nikawa kama ni karani wa chama. Nimeendelea na ukarani mpaka toka kutuko Kijangwani, tukahama tukahamia Mlandege, tukahama tukahamia makao makuu yetu baada ya kutengeneza chini pale, tukatengeneza ofisi Mapipangozi.
Mapipangozi,
Tumekaa pale mpaka imekuja mapinduzi. Mapinduzi mimi nimepangiwa mlangoni kutoa tikiti kuingia katika fete.
siku moja kabla ya mapinduzi, usiku wa mapinduzi.
Usiku wa mapinduzi huo. Mimi nilikuwa ndio mtoaji muingizaji watu katika fete Mapipangozi. Tumezingirisha magunia kule, watu wanaingia ndani, mlikuwa na mambo chungu mzima. Tumekaa mpaka saa 5 ya usiku, mimi nikaja chukuliwa na gari yetu ya chama cha Afro Shirazi Kipanga, nikarudishwa Kombeni nilipozaliwa. Sikujua kitu gani kinachoendelea. Na mapinduzi sio watu wengi walikuwa wanajua, wanakuambia ni waongo. Hata wazee wetu wa chama walikuwa hawajui, walikuwa wanajua kuna watu wachache tu hao waliotengeneza mapinduzi. Na mapinduzi yameletwa makao makuu kwetu sisi, baada ya mambo yashatayarishwa ndio ikatengenezwa hiyo fete, sisi hatujui, akafanywa mapinduzi. Tumeondoka mimi saa 5 ya usiku, nimekwenda zangu nyumbani. Asubuhi baba anarudi msikitini, anatuambia nchi ishapinduliwa. Nchi ishapinduliwa, tunaona vurugu, watu wanakwenda huku na huku, huku na huku na huku na huku, waliokufa wamekufa, waliobakia wamebakia. Imetoka tangazo turudi makazini, sote tunafanya kazi. Mimi nikachukua baskeli ya babangu nikapakia mke wangu kuja zetu mazini. Kufika mnara ambao tukasimamishwa na watu, msende mjini hivi watupu. Tukatiwa matawi ya muembe pale yakapachikwa kwenye sukani, ndo alama tunaingia mjini. Tukaweka baskeli yetu miembeni, tukaanza kwenda kwa miguu. Tumekwenda zetu kwa miguu mpaka tumefika Kisiwandui. Mwenzangu anakwenda Zanzibar Electricity Board, ndio alikuwa anafanya kazi, mimi naingia makao makuu Mapipangozi. Tukafika pale, nchi bado ina kishindo, mabomu yanaliwa huku na huku, watu wote wanakamatwa wanapelekwa Raha Leo. Tumekaa pale mpaka nchi imetulia. Nchi ilikuwa inaongozwa na John Okello. Mzee Abedi akatoa hajulikani yuko wapi. Alipokuja Mzee Abedi akaweka kaa tu rais. Nchi yote iko chini ya mamlaka ya John Okello. Anafunga watu sijui miaka 70 wewe miaka mingapi. Tumekaa tumekwenda mpaka bwana John Okello akafanywa mpango kwenda Tanganyika kikazi, akazuiliwa na Nyerere, akatiwa ndani. Bwana Abeid Amani Karume ndo alipopata tena yeye kukalia kiti kuiongoza Zanzibar. Tumeongoza Zanzibar, ikawa kuna mnong'ono wa muungano, Nyerere haondoke Zanzibar. Wanakuja yeye Boke Monankana na mwanasheria wao. Maneno ya mzee wetu nani Abeid Karume anamwambia sasa, mapema subiri kwanza, mambo yangu hajakaa sawa, tutaungana. Na muungano huu umeletwa na wazungu, sio sisi. Sisi tumeunganishwa tu kama mbuzi na kondoo na kwenda kuuzwa basi. Tumeendelea hivyo hivyo mpaka siku wamekuja sasa hivi special. Sisi hatuna habari kama muungano ndio unakuja kuundwa. Wamekuja Ikulu, Nyerere na kikosi chake, na hawa wa mawaziri wetu na makatibu wakuu wetu wamekaa kwenye ukumbi nje. Wakaingia ndani watu 4 sio 5 ndio hao hao wakafanya muungano. Sisi hatuna habari ya muungano. Hata baada ya kutoka Nyerere na kikosi chake, Hata mwanasheria wetu sisi hakuingia ndani katika muungano.
Wewe wakati huo katika makao makuu ya Afro Shirazi ulikuwa kama nani? Ulikuwa kesha wa makao makuu.
Keshia wapo. Mimi nilikuwa keshia wa makao makuu, mambo yote mahabari ya mafedha ndio mimi na Shah Kombo.
Mzee Shah alikuwa
Kwanza tulikuwa na George Gray kafa, akaletwa Shah Kombo. Tumeendelea na huyu, wakaja walipokuja wale mabwana wakatoka, ndio bwana Abedi Amani akatoka kuambia watu wake tushaungana. Watu wakaja juu sana, mtaungana vipi bila kuwa na sisi na watu wetu? Tuna mambo tuliokubaliana kuwa haya bure, hayatakuwa hivi, hayatakuwa hivi, haya yale yako vile vile, anasema Karume. Ikamzoza tena pale, kila mmoja anasema lake, akahamaki Abeid Karume. Ikawa namna hiyo, basi mimi nitamrejeshea makaratasi yenu kama hamtaki. Watu wakanywea, wakanyamaza kimya. Ikawa muungano wenyewe ndio namna hiyo ilikuwa.
walinywea kwa woga, kwa hofu,
Kwa wasiwasi waoga, kwa sababu ilikuwa watu wanachukuliwa kama mbuzi tu, na bako anatiwa ndani, fulani haonekani, fulani namna hiyo,
na ukikamatwa baadaye miongoni mwao wengine.
wengine wanakufa, wengine wanatoka. Ilikuwa namna hiyo, inatisha sana sana.
Kwa hivyo nchi ilikuwa ikitisha,
Ukisema kitunguu hapana, unatiwa ndani.
chumvi hakuna.
Chumvi hakuna, unatiwa ndani. Kulikuwa kunatisha.
Je, baada ya muungano kuendelea kuwepo, Mzee Karume alikuwa na mapenzi ya kuendelea na ule muungano au alikuwa
Muungano yeye kila kitu anapinga. Abedi kila kitu kapinga
katika utendaji?
katika utendaji wake wa kazi, mambo chungu nzima kakataa alikuwa anataka yule bwana. Ndio tasilita kuondoka duniani kuuliwa.
Kwa hivyo hizi tashwishi za kwamba Mzee Karume ameuawa kupitia swala la muungano ni
Si kweli.
kwa hivyo
Muungano yeye ndo ulomuue Karume. Karume muungano ndo ulomuua kwa sababu alikuwa hakubaliani na kitu chochote na Nyerere,
na haya maneno tunaambiwa kwamba Waarabu wamemuua Karume.
na aliwahi kufika kusema hasa muungano ni katiba si msahafu, katiba si msahafu, na muungano kama koti likikubana unalivua.
Si msawa. Na je, hizi tashwishi za maneno yanayoenea kwamba Waarabu wamemuua Karume ni kweli?
Si kweli. Hiyo yote inasababishwa na yeye rais mzio, na mkutano ulikuwa unafanywa pampi yote bara.
Kwa hivyo nataka kutuambia kwamba si kweli kwamba Waarabu wamemuua Karume.
Si kweli.
Inaonekana basi wenyewe labda Waafro Shirazi miongoni mwao au wengine walikuwa wameungana nao
Yes. Well, na umeungana nao katika hao walioungana nao ndio ulimuua
ndio waliomuua. Kwa hivyo ni fitna ambazo zimeingizwa tu ndani ya Zanzibar.
kabisa. Hiyo sawa sawa na watu wa Pemba kunda kunya sisi Afro Shirazi katika siasa, wakaambua Pemba wamekunya ndani ya visima.
Ule ni uzushi tu.
Uzushi tu. Sisi wenyewe ndio tulikuwa tunatia visima mavi.
Mavi. Je, watu wa Unguja na Pemba kwa swala la muungano unahisi iko haja ya kushikamana?
Hawataki kitu kilioingia kibaya, vitisho. Watu wanapotea mno.
Lakini watu muungano kwa ufahamu wako, watu wa Unguja na Pemba hawautaki muungano, na ndio tatizo lao kubwa watu wa visiwa hivi kwamba muungano hautaki,
Watu hawataki, hawataki. Ndo maana wenzetu Tanganyika hawataki kuitwa Tanganyika.
wanataka itwe Tanzania bara,
Wanataka kuitwa Tanzania bara. Sisi lakini tumekamatia Unguja yetu vile vile, Zanzibar Zanzibar, wala hatuna wasiwasi.
Zanzibar Zanzibar. Sasa hivi muungano kwa hatua tulikuwa tumezichukua, Mzee Juma tayari muungano tushaupeleka mahakamani katika mahakama ya kanda ya Afrika Mashariki. Je, unataka kuambia nini wazee wenzio na vijana juu ya swala la kusimamia kesi hii?
Mimi vijana, wazee wenzangu na watoto wetu tuliozaa waamke, waone mbali, wasione maneno ya watu. Sisi tulikuwa na jeshi, tulikuwa na polisi yetu sisi wenyewe, tulikuwa na nevi, tulikuwa na usalama wetu, na tulikuwa na dhana tele, mizinga, mamanuari, makorokoro tele, vyote vimechukuliwa na bara. Sisi sasa weupe hatuna chochote. Sasa serikali ikoje? Hatuwezi kujihami, hatuwezi kujihami chochote.
Je, hawa kweli yako maneno kwamba mtu anatoka bara anakuja kuwatukana watu hapa kuambia kwamba mshike adabu zenu hivi na hivi
Sisi matusi bara ya udohodoho ndio chakula chetu.
Kutoka
Hamkusoma nyie, sijui nyie hivi, nyie vile, nyie hivi. Wanatudharau sasa. Linaamuliwa jambo kule, kwa mfano tunakwenda na mizigo Dar es Salaam, umechukua TV au umechukua kitu nini, mnaambiwa tushaondosha mambo ya kulipa ushuru, Wanakutoza kule na hiyo chochote.
Katika bunge.
Inakuja misaada, anatoka waziri tu anazuia msaada wa Zanzibar usije, na hauji na hakuna lolote linakuja.
Kwa hivyo sasa hivi wakati umefika, unataka kutuambia kwamba wakati umefika sasa hivi Wazanzibari lazima waamke wawe kitu kimoja, tuipiganie nchi yetu, mamlaka yetu na kiti chetu mwenyewe.
Sana sana wale wanaolewa kwa vyeo vioswadae kesho kesho na kesho kutwa. Hiyo vyeo unaovipata kwa sababu Zanzibar ipo. Hivyo vyeo unaovipata kwa sababu bado Zanzibar ipo. Leo tukishakuwa sote kitu kimoja, watalia hawa. Atatoka mtu Dodoma awe governor hapo, utafanya nini? Ng'ambo hamkusoma, hamna elimu, yaani tu nyinyi mtafanya nini? Lakini haya yote yanakuja, angalau unapata kwa brush brush, kwa sababu bado Zanzibar iko hai.
Kwa hivyo wajibu wetu sasa hivi tushikamane sote tuipiganie Zanzibar yetu.
Ewa ewa, iwe kitu kimoja.
Tumetangaza habari ya watu kuchangia juu ya kesi ya muungano katika kulipia mawakili.